Rais wa Marekani Donald Trump aigeukia Brazil kwa kuweka ushuru wa asilimia 50 na kutaka kesi ya Bolsonaro itupiliwe mbali. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amesema anapanga kutoza ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa zinazotengenezwa nchini Brazil na hivyo kuzidisha vita vyake na nchi hiyo ya Amerika ya Kusini. Ametangaza mpango huo katika taarifa yake ya hivi karibuni juu ya ushuru ambao ilishirikishwa kwenye mitandao ya kijamii. Trump anaishutumu Brazil kwa kuhangaisha kampuni za teknolojia za Marekani na kufanya hila dhidi ya rais wa zamani wa mrengo wa kulia Jair Bolsonaro ambaye anakabiliwa na mashtaka juu ya jukumu lake katika njama za kubadilisha matokeo ya uchaguzi mwaka 2022. Akijibu katika chapisho la mtandao wa kijamii, rais wa sasa wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema ongezeko la ushuru kwa Brazil litajibiwa vivyo hivyo na akaonya dhidi ya kuingiliwa kwa aina yoyote katika mfumo wa mahakama wa taifa hilo. Trump alizungumza na Lula kuhusu kesi ya Bolsonaro mapema wiki hii. Wakati huo huo, Lula alisema Brazil haitakubali kuingiliwa na mtu yeyote na kuongeza hakuna aliye juu ya sheria. Trump amechapisha barua kwa nchi 22 kote duniani wiki hii, zikiwemo washirika wa kibiashara kama vile Japan, Korea ya Kusini na Sri Lanka, akielezea ushuru mpya kwa bidhaa zao ambao anasema utaanza kutekelezwa mnamo Agosti mosi. Tofauti na nchi nyingine nyingi, Marekani ilifurahi ziada ya kibiashara ya Brazil mwaka uliopita, ikiuza bidhaa nyingi zaidi nchini humo kuliko ilivyonunua kutoka katika taifa hilo. Katika barua hiyo, Trump alitaja kiwango cha asilimia 50 kuwa ni muhimu kurekebisha dhuluma kubwa za serikali za sasa. Alisema ataagiza mwakilishi wa biashara wa Marekani kuanzisha uchunguzi unaoitwa 301 kuhusu tabia za kibiashara za kidigitali za Brazil. Kampuni ya mitandao ya kijamii ya Trump Media ni miongoni mwa kampuni ya teknolojia ya Marekani yanayopinga maamuzi ya mahakama ya Brazil kuhusu amri ya kusimamisha akaunti za mitandao ya kijamii. Nchi hiyo pia ilikuwa imepiga marufuku kwa muda mtandao wa X wa Elon Musk ambayo zamani ilijulikana kama Twitter, baada ya jukwaa hilo kukataa kupiga marufuku akaunti ambazo zilichukuliwa na Brazil kueneza habari potofu kuhusu uchaguzi wa rais wa mwaka 2022 wa Brazil. Mwezi uliopita mahakama kuu ya Brazil iliamua kwamba kampuni za mitandao ya kijamii zinaweza kuwajibika kwa maudhui iliyochapishwa katika majukwaa yao. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue ya ulimwengu.